Uulize pastor kama wanakaa vizuri. Alafu unaleta kaunga kilo moja ndio uone kama tuligombana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wako chini ya mchungaji ndio wanaua mchungaji. They study the weakness of a pastor. Wanajua vile anakaa, wanajua vile anafaa, mwisho wanaleta kwa washirika.
Musene.
Pastor ukisimama hapa wanakujua kutoka tuseme.
Ndio maana hatuongezeki.
Unashindwa what is happening. Kumbe hapa kuna Citizen, kuna KTN, kuna Inooro, kuna na ndio maana yake niliona wengine walisimiwa mitandao, ni mitandao. Mnatakana msimu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine ni wa ajabu. Akileta mgeni kanisani, hiyo siku yeye ataomba, anaomba akuwe leader. Ile ni leader ya kufanya nini ile? Programa. Programa ndio mgeni ajue na yeye anakuanga kiongozi hapo. Ya huyo ameleta mgeni. Pia ameleta mgeni lazima akuwe kiongozi hapa ama azunguke kwa pastor akipangusa. Na umesi utata chai pangusa hapa. Kumbe ameleta mgeni ama ameleta mtu wake mubabasi. Ndio mubabasi ajue hata huyu naye anakuanga kwa madhabahu. Watu wengine wanaofanya kazi kwa madhabahu, they are not there genuinely. It is a show up. That's why they have divided the temple. Unapata wako kwa madhabahu, anointing is not there. Sasa imekuwa ni kama walking cart. Ni walking cart ama ni walking cart? Catwalk kwa madhabahu. The anointing inatakikana kutoka kwa madhabahu watu waokoke, hakuna. Sasa imekuwa ni place of entertainment. Ameniona, ameniona. Ni bugali tunapunguza, tuende kuongeza ingine. Yaani ako ndani lakini jali yake. Unaona hata kuimba kwingine ni kuimba kwingine si kuimba. Amekuja na mtu wake wa mkono. Sunguka sunguka, inama inuka. Yaani anasunguka. Ndugu yangu soma lebo, soma lebo. It's not, sio kuimba. Anamwambia niko cheki mazee. That's why kwa madhabahu Mungu alienda wapi? Why do we speak about Christ who has not revealed himself in us? Tunaongea kuhusu Yesu ambaye haonekani. Bwana apewe sifa. It's because the altar imetoka katika the place of holiness. Hello? Now it is a competition. Competition. Can ask your colleague, muulize bali yako. Sio hata wewe ndio maana uliacha kutoa sadaka, unatoa 10. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata leo hujakuja na sadaka, si ndio? Si ndio? Kwa sababu hata wewe hujui unaenda wapi. Hata vile umekuja hujui unaenda wapi. Umekuja na boyfriend wako na mama yako na ni kama kunguni zimejaa kwa nyumba, ukaona upoekea hapa ndio uende kwa nyumba. Kwa sababu mtu yoyote ajue mwenye amekuja kesha na hujaandaa sadaka ya kwenda kutoa kesha, you don't know where you are going. It is not a place of entertainment. We were not called here to be entertained. We come to worship God. And for you to worship God, you must prepare yourself.
Amen.
Akamwambia Farao, Musa akamwambia hivi, ambia watu wangu waende kunitolea dhabihu. Naye akasema, mtakwenda na kina nani? Tutakwenda na watoto wetu na ng'ombe zetu na kondoo zetu, hatutaacha hata kwatu ili kumtolea Bwana wetu dhabihu.
Amen.
Lakini waliokuja kanisani wamekuja kama video movie. Yaani uko hapo kwa hiyo kitu kama movie na watu hujalipia hata tembo. Now you are expecting God to bless you. Let me tell you the truth. The truth. The pulse of the kingdom is not for less people. The pulse of the kingdom is the pulse of the people that do know their God.
Amen.
When you know your God, uliza mwenzako umekula nini? Umekula ngapi leo? Muulize hiyo sahani yenye umepangusa ni ngapi hiyo? Ingekuwa ni hoteli ni ngapi hiyo sahani? Muulize hiyo mchele umebomoa ni ngapi? Ingelikuwa ni hoteli. Sasa umekuja hapa mikono mitupu. Bwana unaniona, unaniona. Ndio unakuja unapigwa na laana. Ndio watu wengi wanakuja kanisani, wengi wa kanisa ndio wakienda kazini, mstari unakatiwa kwa kanisa. Wale ambao si wa kanisa wanaingia kazi, wale walio wa kanisa, pastor ndio unapiga pastor, basi sijachukuliwa. Usichukuliwe.
Nimeshiriki hapa miaka yote, wengine wanabarikiwa, mimi sibarikiwi. Hiyo sehemu ya madhabahu, maana neno la Bwana linasema mahali moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo.
Ilipo. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu salimia mwenzako, mwambie tuko bado.
Tuko bado. Amen.
Mwambie tuko bado.
Tuko bado. Amen.
So nataka kuongea. Bwana apewe sifa. You have to submit to the authority that you are under.
Amen.
Na wakati ambapo unajitolea, Mungu anaweza akakupa neema hata kuliko mchungaji wako.
Amen.
Lakini imaanisha